Aliolewa na fulani, akaachika akaolewa tena na fulani, akaachika akaolewa tena na fulani, hiyo haina shida. Lakini alikuwa anatembea na fulani, akafumaniwa na fulani, akaenda akawa na fulani, akawa na fulani, hiyo haipendezi, hasa kazini. Yule unakumbuka alikuwa kiongozi fulani alikuwa naye, akaondoka akaja kiongozi fulani akawa naye. Yule hajawa naye, yule alikuwa na fulani, afu yule fulani ndo kawa na yule. Hiyo haijakaa vizuri. Bora akusingizie kwa uongo, lakini sio kwa ukweli. Na hata wanaume pia, wewe uko pale labda ndio kiongozi kwenye idara, kila anayekuja mate anakutoka, kila anayekuja mate anakutoka, utawamaliza wangapi? Na hasa haya mambo, kuna idara ambazo huwa zinaguswa guswa. Sitaki kuamini Mafia ipo, lakini idara za utumishi huwa zinasemwa semwa sana. Sidhani kama Mafia ipo. Nataka nikupeleke uende kuwa ukafanye kazi pale mjini, nikupangie pale. Aya, nipe mzigo. Ukitaka sijui nini, nipe mzigo. Sijui nini, nipe mzigo. Kuna sehemu moja nilikuwepo, sitaki kupataja wapi maana mna nani. Niliona kuna kipindi fulani halmashauri zilikuwa na ajili ile, kuna wimbi kubwa watendaji wa vijiji kata walikuwa wanaajiriwa sana na halmashauri, na walimu walikuwa wanakuja sana. Sasa unashangaa zile kata za pale tatu za mjini, zile ambazo ndo kata giant, wamejaa wengi wa dada kwenye mashule na watendaji wa vijiji wa kike. Hapa nimesema usawa kazini, eh? Sawa, kwa jicho lingine unaweza kusema afisa utumishi alikuwa na huruma, alikuwa anawasaidia, alikuwa na nia njema ya kuwasaidia wale wadada wakae mjini wasipate shida ya kuhangaika hangaika huko. Kwa jicho la ndani unajua huruma ile ilikuwa na kitu ndani yake. Na mimi nikasema hivi, sisi watu wa pwani huwa tunasema ukimwona mtu ameanza kujikuna hapa atakooa tu, eh? Atakooa. Kwa hiyo mambo yako mengi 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 mengi. Kwa hiyo uzinzi kazini sio mzuri. Kuwa na mtu wako mmoja. Sasa hii sio kwamba inahamasisha uzinzi, hapana. Kuwa na mtu wako mmoja kiafya. Tuseme mtu mmoja basi. Eh? Sio wewe unakuja hapa una watu sita na mke wako hayupo hapa Mafia. Mtu mmoja kiafya, sawa? Mtu mmoja eh. Na kama ukiweza kuoa ongeza, kama wewe dini naruhusu kuongeza mke, oa, ongeza mke huyo wa pili, lakini tusifanye uzinzi wa kupitiliza tena.